Ayubu Urio ni Mtanzania ambaye anajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo ufugaji wa ng'ombe, kuku pamoja na mbwa ambao anaufanya katika eneo la Tengeru wilayani Arumeru mkoani Arusha. Urio amekuwa akijichukulia umaarufu hasa kwenye maonyesho ya Nane Nane ambapo miaka iliyopita alikuwa na ng'ombe mkubwa ambaye alikuwa akivutia watu wengi kwenye maonyesho hayo. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika nyumbani kwake na kuweza kuona shughuli ambazo anazozifanya, ambapo ametuonyesha miongoni mwa ng'ombe alizonazo na kusema miongoni mwa ng'ombe huyo anauzwa shilingi milioni 12 za Kitanzania.
Mimi naitwa Ayubu Martin Urio, ni mkulima mfugaji, lakini nimejikita sana kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Niko hapa Tengeru, Arusha, nikishughulika na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Leo niliweza kupata ugeni wa wafugaji wenzangu kutoka mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Wamenitembelea hapa shambani kwangu ili kubadilishana mawazo kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Shughuli za ufugaji nilianza kwenye miaka ya 2000. Nilianza na ng'ombe mmoja, lakini Mungu ni mwema, na ng'ombe zaidi ya 75, kitu kama hicho. Ng'ombe wa thamani ya juu sana ni ng'ombe kama tunayemuona hapa, tunamuita Tembo. Ni ng'ombe mwenye uwezo mkubwa wa maziwa. Huyu ng'ombe alikuwa anatoa maziwa kwenye lita kama 60 kwa siku, anakamuliwa asubuhi, mchana na jioni. Thamani ya huyu ng'ombe ni kama milioni 12. Mtu akitaka nimuuzie kama milioni 12. Hicho ni kiwanda cha maziwa. Kwa hiyo ng'ombe ni mradi bora ambao mimi ninaukubali. Umenitoa mahali kwenda mahali pengine, tofauti na maisha niliyokuwa naishi siku za nyuma. Hata nyie nisingeweza kuonana na nyie, lakini kupitia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa imempendeza Mungu, mmeweza kufika shambani kwangu na mnakiri kwa midomo yenu kwamba ninachokifanya ni kitu sahihi na chenye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ninawatia moyo wafugaji wenzangu na hata nyie waandishi wa habari kwamba mbali na shughuli zenu hizi za uandishi wa habari basi, lakini uwe na angalau mbuzi wa maziwa basi, au hata na ng'ombe mmoja basi, kwa sababu ni miradi yenye tija, haitakuangusha, ni miradi mizuri. Ni mtu tu ujikane, uamue kuwa mchafu, ukae shambani, uchafuke. Hao ng'ombe kiukweli wanakula. Kama unavyomuona mwili wake, si unamuona ni mrefu kuliko mimi. Mimi nikisimama naye natazamwa kwa chini. Anakula kweli. Kwa hiyo lazima ujikite katika kumkatia. Anakula majani mengi. Ukishusha majani na ile pick up pale anaweza akala nusu pick up kwa siku. Lakini pia naye ana kipato, anatoa maziwa kiasi cha kuridhisha. Pamoja kwamba soko la maziwa hatuwezi kusema ni nzuri sana kwa maana ya bei, hatupati zile bei kubwa sana, lakini mimi maziwa yangu ninayazalisha kwa namna tofauti. Kuna namna ninauza maziwa yangu napata hela nyingi. Kwa sababu pia ulivyoangalia pale nina mradi wa kuzalisha mbwa. Wale mbwa wangu sehemu kubwa nawauziaga maziwa ya ng'ombe wangu. Wale watoto wa mbwa wakizaliwa mimi ninawauzia maziwa ya mbwa. Nikimuuza mtoto mmoja wa mbwa naweza nikapata kama shilingi milioni 1,200,000. Kwa hiyo nikitoa hapo maziwa aliyokunywa naweza nikajikuta niliuza lita moja ya maziwa zaidi ya shilingi 2,000. Wakati ningeuza hapa shambani nitauza maziwa shilingi 1,000 kwa lita. Lakini pia kuna watu wanachukua maziwa hapa kwa lita shilingi 1,000 wanaenda kuuza mjini. Hapa pia tunajishughulisha na uzalishaji wa vifaranga kama mlivyoona kwenye mabanda ya kuku kule chini. Tunazalisha vifaranga tunauza sehemu mbalimbali, vifaranga machotara. Tunazalisha mbwa wa kisasa wa ulinzi tunauza. Tuna kuku hao wa urembo kama ulivyowaona. Tuna njiwa wa urembo wako kule chini. Huwa tunaenda nao kwenye maonyesho na sehemu mbalimbali Sabasaba, Nane Nane na maeneo mengine. Lakini pia tuna mbuzi wa maziwa. Tuna mbuzi wa maziwa pia, ni miradi ambayo inatusaidia. Lakini pia nina mashamba, ninalima maharage, ninalima mahindi, ninalima ndizi, ni mkulima wa ndizi. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nimejikita kwenye Maisha yale ya asili.
Kwa majina naitwa Boaz Martin Urio. Tumejihusisha kwenye ufugaji wa kuku aina nyingi nyingi za ndege. Tumaanisha kuku, kanga, bata, njiwa, vitu kama hivyo. Pia kuna ng'ombe, mbuzi na mbwa. Lakini pia tuna aina za kuku tofauti tofauti. Tunaposema kuku sio kuku aina moja, kwa sababu watu wengi wanajua kuku ni aina moja tu. Tuna kuku kama aina nne. Kuna kuku wa urembo, kuna kuku wa mayai, kuna kuku wa nyama. Pia kuna kuku wa burudani ambao tunaita Indian game, ambao ni kuku wa kupiganisha. Kama unavyoangalia kwenye mitandao, kuna wataalamu wengi wanapenda kupiganisha kuku kama watu wa India, wale kuku wa kupigana ambao wanaitwa, wamejulikana sana kwa jina la kuchi. Ila pia kuna kuku wa urembo wanaitwa silky. Hao ni kuku wa urembo, sio wa kibiashara zaidi, ni kuku wa show. Pia tuna kuku wa mayai. Kwenye kuku wa mayai wamegawanyika. Kuna aina ya kuku wa mayai ambao ni layers, tuna broiler, tuna Israeli ambao ni New Hampshire, tuna kuku wa tunaita Barred Rock, alafu pia tuna kuku wa Malawi. Tumestick sana kwenye kuku wa kibiashara ambao ni kuku wa mayai na nyama. Tuna kuku wa kibiashara shambani kule 4,000, ambao kwenye 4,000 kuna kuku wa aina ya Israeli wako 1,000, Malawi wako 1,000, Barred Rock wako 1,000 na hao broiler wako 1,000. Ila kwenye separation hiyo pia kuna kuku wa ambao hawako kwenye mahesabu sahihi ambao ni kuku wa urembo, ambao kuna silki, kuna hawa Indian game na hawa kuku wa aina ya Brahma. Ila hawa hawapo wengi, wako wachache sana. Kwa kule shambani kwenye kuku 4,000 tunapata mayai 2,500 kwa siku, ambayo yote yanaingia kwenye mashine. Aina tofauti tofauti: Israeli, Malawi, Broiler na hawa New Hampshire. Hawa ni kuku wa aina ya silk ambao wanatoka nchi za Uarabuni, sana sana Dubai. Hawa kuku ni kwa ajili ya urembo. Wanatumika sana kwa ajili ya urembo kwenye magadeni na hata manyumbani pia.